Wakati wa maombi ya mchana katika msikiti wa Jamia hapa Nairobi, watu wanafanya hima kuwahi kipindi chao cha swala. Miongoni mwao kunaye Abdi Abdile Ali ambaye pia amekuja kuswali. Abdi hana uwezo wa kusikia. Hayuko peke yake, kuna wenzake pia kama vile somo yake Abdi na Hassan. Wote huketi mkabala wa mkalimani huyu ili wafuatilie hutuba.
Sisi tusiosikia ni binadamu pia. Tuko sawa tu na Waislamu wengine ambao husikia.
Alipoteza uwezo wa kusikia akiwa na miaka 10 baada ya kuugua tumbo. Namuuliza namna Waislamu wasioweza kusikia wanavyoswali hapa.
Changamoto yetu kubwa ni kusoma Kurani. Hapa Kenya, Kurani imekuwa changamoto. Sababu ni kuwa hatuna somo la Kiislamu katika shule za wasiosikia. Tuna lile la dini ya Kikristo pekee.
Vilevile anadokeza kuwa hawana Quran katika lugha ya ishara.
Hapa Kenya hatuna Kurani katika lugha ya ishara kama ilivyo kwenye mataifa ya Kiarabu. Msikiti wa Jamia unajaribu, ila hiyo Kurani yenye lugha ya ishara iko katika lugha ya Kiarabu ilhali hatuielewi.
Abdi mwenye miaka 24 pia ni mwenyekiti wa muungano wa Waislamu wasioweza kusikia. Mara nyingi yeye huwahamasisha Waislamu wasioweza kusikia kama yeye. Anasema kwamba Waislamu wenye hali kama yake hupata changamoto tele tangu utotoni kwa sababu ya ukosefu wa wakalimani wa lugha ya ishara katika misikiti.
Wakati nilipomwona mkalimani wa lugha ya ishara msikitini kwa mara ya kwanza, nilifurahi sana. Baada ya swala nilimwendea na kumuuliza maswali mengi, naye akanijibu.
Somo yake Abdi Abdullahi pia hasikii. Ni mzaliwa wa Mombasa, mwenyekiti wa chama cha Waislamu wasiosikia kule Mombasa, na alipoteza uwezo wa kusikia akiwa na miaka 8.
Kule Mombasa kuna takriban Waislamu 100 wasiosikia. Idadi yao inaendelea kuongezeka.
Ukosefu wa wakalimani wa kutosha ni changamoto kubwa kwao.
Baadhi ya watu hawakuwa wakiwakaribisha wakalimani msikitini, wengine walikuwa wanawafukuza, ila kwa sasa wameanza kuelewa.
Alianza kwenda msikitini akiwa na miaka 7 na kwa sasa ana miaka 27.
Hakukuwa na wakalimani nilipoanza kwenda msikitini. Niliiga tu kile wazazi wangu walikuwa wakifanya.
Hali kadhalika kuna wale wa jinsia ya kike katika msikiti huu wa Jamia ambao wana ulemavu wa kutosikia.
Nilipata tatizo la kusikia nikiwa na umri wa miezi 6 baada ya kuugua malaria. Nilienda msikitini kwa mara ya kwanza nikiwa na umri wa miaka 12. Changamoto ilikuwa ukosefu wa wakalimani wa kike wa lugha ya ishara.
Amina Hassan ni mkalimani wa kujitolea na amini usiamini, kabla ya kuja kwake Januari mwaka huu, kina dada hawa hawakuwa wanatafsiriwa hutuba siku za Ijumaa.
So challenges, we are in digital. So when a deaf sign, maybe anatumia sheng. Sasa we mwenye ile yenye unajua, as in ile yenye ulifundishwa, ni vigumu sana kujua ile sheng.
Abdul Ali amekuwa mkalimani wa lugha ya ishara kwenye msikiti huu wa Jamia hapa Nairobi kwa miaka ipatayo 12.
Pale mwanzo walikuwa wanaona wasiokusikia hawana maana yote, hawafai kwenda skuli, hawafai kwenda madrasa, wanawaacha tu, watawaficha kwa nini? Lakini sasa wanaanza kuona umuhimu wa kuwapeleka skuli kujifunza lugha ya ishara. Sasa kuna wengine wengi wanaweza kujifunza lugha ya ishara.
Zaidi ya watu 150 wenye ulemavu wa kutosikia huja hapa kwa maombi. Wengi huja shule zikifungwa. Kulingana na Abdul, wengi wanaokuja msikitini hawajapata uhamasisho kuhusu wale wasiosikia.
Kuna watu wakiona ukifanya lugha ya ishara anaona ala, anafikiri pia wewe ni hawezi kusikia, anaona pia huyu ni Ama wengine wanaona au vipi huyu anafanya fanya nini hapa, anarusha rusha mikono kama anafikiri wewe umechizika kidogo namna hii.
Abdile anahisi kuwa viongozi wa msikiti pia hawajatia fora kuhakikisha kuwa wasiosikia wameelewa dini ya Kiislamu. Hapa Nairobi inasemekana kuwa msikiti wa Jamia uliojengwa miaka 80 iliyopita ndiyo na mkalimani wa lugha ya ishara pekee hapa Nairobi.
Shehe atawapa motisha Wakristo wawe Waislamu na kuwafunza Korani. Lakini sisi tumezaliwa Waislamu ila hatuijui Korani.
Ana azma ya kuteuliwa kama mwakilishi wa wadi kule Eastleigh katika uchaguzi mkuu ujao ili awakilishe watu wenye ulemavu hasa wasiosikia.
Serikali itasema tu inawakilisha watu wote wenye ulemavu. Wengine wanawateua watu wa familia zao kuwawakilisha wasiosikia.
Ni muhimu sana wazazi wajifunze lugha ya ishara, watu pia kunini wajifunze lugha ya ishara ndio waweze kusaidia watu walemavu wasioweza kusikia.
Inasikitisha kubaini kuwa msikiti mkubwa zaidi Kenya, yaani unaoweza kuswaliwa na watu zaidi ya 8,000, hauna mkalimani wa kike wa lugha ya ishara. Una wawili wa kiume ambao hawatoshi kwa idadi ya Waislamu wasiosikia inayoongezeka kila kukicha katika msikiti huu. Unachora picha ya misikiti mingine kote nchini inavyowapuuza na kuwatenga wasioweza kusikia. Kwa kutekeleza mahitaji yao, pia nao wataweza kufurahia haki yao ya kuabudu kwa mujibu wa katiba ya sasa. Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.